Naam, karibu tena zaidi katika sehemu ya pita pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo basi niruhusu kwa kiduchu tu katika pita pita za kwangu nikujuze yepi nilipatana nayo. Nilianzia katika eneo la Matayos, Matayos kule Busia. Watu wa Busia mko? Naam, kule Matayos yasemekana kwamba kuna kalameni mmoja wa hapa alihama kanisa akidai washirika walichangia mkewe kumtema. Huyu ni jamaa ambaye ni kwa kanisani tu, lakini amefika mahali alioa majuzi na mke wake imebidi amteme. Kisa na maana anasema kwamba kuna watu ambao walianza kuambia mke wake tabia zake za hapo awali, kumaanisha kwamba huyu jamaa hakuwa na tabia nzuri hapo awali. Kwa hivyo ameamua kuchange, ameoa, alafu watu ambao wanafikiria ni marafiki ndio wanamseti kwa mke wake. So mke akaangalia akaona, ai, kama huyu jamaa alikuwa hivi, ai, akasema maybe haja change, akatoka akaenda. So umeharibia mwingine ndoa, alafu anyway, is it okay? Is it bad mtu kujua past yako? Is it okay basi nawe kumwambia kuhusiana na maisha yako ya zamani? Okay, yalifanyika kule Matayos. Alikuwa na haki, ilibidi jamaa hame kanisa, akabadilisha, kaenda kanisa lingine. Naam, nikatoka kule basi Busia, nikavuka mpaka eneo la Mtwapa, bado kule Coast. Nikaenda mpaka Coast. Kwenda Coast, nilienda Mtwapa, alafu nikaenda Mombasa mjini. Na nikiwa Mtwapa basi yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa mama wawili, unajua wanaongea, alafu na yule mama ambaye rafiki yako, unaona huyu rafiki wa kabisa, huwa anakutembelea sana. Lakini siku moja huyu rafiki yake akaenda akaambia rafiki yake kule wapi? Mtwapa kule mjini, anamwambia rafiki yake, unajua mimi huwa na kijicho kwa mume wako, unajua wewe uliangukia. Mama aliposikia, unasemaje kuhusu mume wangu? Akamwambia fanya hivi, kanyaga kubwa kubwa, usiwahi kanyaga kwa hii nyumba tena, kwa sababu naona ni uko nayo si mzuri. Mama alimfukuza. Ai, ulimwengu na mambo. Nikiwa tu kule pwani, nikaenda Mombasa mjini. Mombasa mjini, inasemekana kuna jamaa mmoja ameajiri msichana ambaye ni secretary pale, lakini huyu msichana ni kana kwamba haheshimu bosi wake sana. Kwa hivyo wakati mwingine akimtuma anakataa kwenda tu, yani kimaringo tu, na anaambia wenzake, mimi hawezi nifuta kazi, hawezi. Siku moja akafanya makosa na akajua labda Monday ikifika ni kubaya, na kila alifanya akajua pahali ambapo mdosi anaenda, mara nyingi anaenda Friday jioni. Kwa hivyo akaenda pale amevalia misketi akijua kwamba atamuingiza boksi. Mdosi akamkemea akamwambia, we nitakufuta kazi. Akagundua kumbe si wote ni wale ambao unaweza kuteremkia. Naam, na nikimalizia yalifanyika kule Mtwapa. Nikimalizia mpendwa msikilizaji, nikafika katika eneo la Chepalungu. Chepalungu ambapo basi yasemekana kwamba ni eneo la Chepalungu ambapo kuna mke mmoja amemkaba mume wake aliporejea nyumbani ghafla. Yasemekana kwamba huyu ni mwanaume ambaye alitoka amepotea, na yasemekana mama alisikia tu story, alienda sijui akapotea na nani, alafu amerudi nyumbani baada ya mwezi mmoja, hajawahi jua watu wake wanakula nini, mke wake anakula nini, alafu ndio ametokelezea tu, mume amerudi nyumbani, baba. Mama alimnyorosha. Alimnyorosha akajua ajui. Please tujukumike pale nyumbani. Vile vile kwenye pita pita za kwangu nakwambia kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Nakutakia kila laheri. Make sure umesubscribe? Subscribe chini ya video hii. God bless you.